I have also been asked about my wealth, which has increased from 544 million to 694 million.
Acha nicheke mwana. Let me ask you, ni pesa ngapi wewe ushaisave? Ni pesa ngapi takriban Kenyan shilling ambazo umezisave ukifanya kazi mpaka pale ambapo umefikia, zimefika ngapi? Yani nataka kuuliza swali rahisi ya kwamba mpaka saa hii wewe ambaye una save pesa ama wewe ambaye una plan ya kusave pesa zako, mpaka saa hii umefikisha shilingi ngapi? Ama uko na target ya kusave pesa ngapi mpaka ujite pia wewe unaweza ukajiumudu ama ukasema unaweza ukajisimamia mwenyewe na biashara zako? Mpaka saa hii ni pesa ngapi wewe ambaye umeisave? Na kuuliza swali hili ili ni kuonyesha ya kwamba mimi na wewe tunajaribu kusave 10,000 10,000, 20 20, 30 30, 40 40. Kwa wengine wakisikia story kama hizo ama kwa wengine wakisikia una save pesa kama hizo, wanakuona mjinga ama fala, ama wanakuona wewe hauna lolote, ama wanakuona wewe yani ni mtu mwingine wa down sana yani. Kwa nini nasema hivi? Juzi bana, kuna wale mawaziri wa Kenya ambao walifutwa kazi, tunajua wazi kabisa wapo mawaziri ambao walifutwa kazi, takriban mawaziri 20 ambao walikuwa kwenye serikali ya Kenya Kwanza ya William Samoei Ruto, Kenya that is, na wakafutwa kazi. Walipofutwa kazi, tulitarajia ya kwamba wengi wetu tulifurahia, including me pia nilifurahia, nikijua wazi kuna vijana ama kuna watu ambao wamesomea hizo kazi ambao wako nyumbani mpaka sasa hivi, wamesoma, wamemaliza, wameketi manyumbani kwao, wanasubiria wapate kazi. Lakini sasa hao ndo watu ambao tulitarajia labda Samoei Ruto, Rais Zakayo, atachukua awaandike kazi kama wabunge ama I mean, ama CS ambao ni mawaziri wakwe wapya, ili tujue wazi amechukua watu ambao wametoka chini, amechukua watu ambao hawana lolote, wamekuja pale sio kwa sababu ya ulafi wa pesa, japo wamekuja pale ili wasaidie community. Lakini baadaye kumbe akachukua watu wale wale waliowafuta kazi akawaregesha pale, alafu akachukua watu wengine tofauti pia ambao walikuwa hapo zamani serikali ya Moi, serikali ya Uhuru, tayari walikuwa na hudumu kama mawaziri wengine wao, mtu kama Joho alikuwa na hudumu kama waziri wa serikali ya Kibaki, Oparanya mtu alikuwa hudumu kama waziri wa serikali ya Kibaki as well pia. So unaona, those are the people ambao walikuwa kwenye government, wale I will talk of them, they are MPs, some of them they are there in the government already, na ikawa ni kama kizungumkuti tutakosa kuelewa. Sasa nichokwambie tu kitu kimoja ambacho labda uko ukifahamu ni kwamba mtu mpaka akuwe verified ya kwamba anakamilika ama anastahili kuwa yeye anaweza kuwa mwaziri serikali ama anaweza kuwa waziri kwa serikali ya Kenya, lazima apelekwe kwenye kitu ambayo inaitwa vetting, na vetting inafanywa pale bunge ama inafanywa pale parliament na baadhi ya wabunge ambao wamechaguliwa kama sita saba, ambao watakuja pamoja na wabunge wengine ambao wataketi kando, ambao watapewa ruhusa na spika wa bunge wamuulize maswali yule mchaguliwa na rais ili awe kama waziri. Kuna maswali ambayo ataulizwa pale ili ayajibu sahihi. Once akishayajibu sahihi kulingana na vile ambavyo anatarajia, basi atapewa kibali sahihi aanze kuhudumu kama mhudumu wa serikali, waziri official. Sasa bana, mimi nataka kuongelea story ya leo tarehe 2 na jana tarehe 1, exactly on what happened guys. Utasikia uchungu nikikwambia hizi vitu, lakini it is what it is and that's how things are. The issue ni kwamba wale wabunge ambao walienda kwa vetting pale kwenye parliament, walikuwa maswali, baadhi ya maswali ambayo wanaulizwa, mimi nataka kuangazia swali moja ambalo lilikuwa linaulizwa sana pale kati ya wote. Walikuwa wanaulizwa nini? Wanaulizwa kwamba bana, tuambie mpaka sasa hii wewe mwenyewe utajiri wako mpaka sasa hii una utajiri wa pesa ambayo inafika shingapi? Yaani utajiri wako wewe ni utajiri wa shilingi ngapi? Wale wabunge ndio wanaulizwa hivyo. Wale wabunge wanauliza wale ambao wamechaguliwa, wamekuwa appointed kama mawaziri, na utashangaa hakuna hata mmoja kufikia mpaka sasa ambayo inaendelea, kwa sababu sasa nilikuwa nimeacha Odwala anaulizwa, mpaka sasa tunavyoongea hakuna waziri hata mmoja ambaye amesema yeye utajiri wake uko chini ya milioni 100. Milioni 100, 100 million ambazo hizo ziko bank, ni pesa ambazo ziko bank ama ni utajiri wake, either amejenga nyumba, either ana biashara yake ambayo inamtilia pesa, either ako na nyumba zake ambazo zinamtilia pesa, anything ambayo inamhusu yeye na jina lake, hiyo ni pesa. Hakuna wengi ambao walikuwa wamewasikia, mmoja anasema niko na milioni 800, mwingine anakuambia niko na milioni laki ngapi, mwingine anakuambia niko na milioni ngapi, yani ni millions of hundreds of millions. Na hao ndio watu wameregeshwa kwenye serikali. Sasa mpaka nikajiuliza, hii ndio nchi ambayo mimi nimezaliwa, ama hii ndio nchi ambayo ilikuwa inasema ya kwamba itaangalia mwananchi wa chini?
That's why guys sometime unaona tunaanza kulia sisi watu wa chini tukisema kwamba kuna vitu ama kuna vitu serikalini ama kuna vitu nchini viko ghali ama kuna vifaa ambavyo viko ndani ya nchi vinauzwa ghali. In a way that mimi na wewe tukienda ulizia mafuta ya petroli ama mimi na wewe tukienda ulizia mafuta ya kitunguu, mimi na wewe tukienda ulizia mafuta ya uto ya kupikia, tukiamua ni shilingi 50, tukiamua ni shilingi 20, tutashtuka. Tukiuliza sukari kilo moja, sukari kilo moja ni 120, waanza kushtuka, what, 120 shilling? Mwenzako anaona akienda ulizia sukari ni shilingi ngapi, akiambiwa 120, anaona kambe kama ametoa shilingi tu. It's nothing, si kitu chochote kwa yeye, kwa sababu huyo ni mtu ambaye, let me be clear ya kwamba zile pesa ambazo ameziongelea pale, zile ni pesa ambazo wameficha ili wasionekane kama wana pesa nyingi kule nje, lakini ile real sense kabisa, zile pesa ambazo wako nazo wakiziongelea kwenye hadhara, kila mtu atashangaa na atashtuka, kwa sababu those are the people ambao ni mabillionaires, ni mabillionaires, lakini kila mtu yuogopa kusema kwamba ni let me tell, there's this guy called Oscar Sudi, Oscar Sudi, I'm sorry. Oscar Sudi alikuwa kwenye Obinna Show juzi na alikuwa amevaa saa fulani hivi. Obinna akamuuliza, "How much does this watch cost?" Unajua alisema nini? Aliangalia hiyo saa na huyu Oscar Sudi akamwambia huyu Obinna, "Nikikwambia hautaamini. Kwa hivyo fanya nini? Google the price of that watch." Aligoogle price ile watch. Guess how much? 17 million. Milioni 17 mtu amevaa hapa. Milioni ngapi? 17 million Kenyan shilling. Alafu ndo huyo mtu ambaye mimi na wewe tunaenda tunampiga makofi wakati anakuja anatupa 500 500. What is 500 to him? Hiyo ni kitu amevaa shati. Those are the people ambao wanavaa shati, kama mtu ananunua shati hata ya 300,000, mtu anachukua shati ya 300,000 ambayo ni pesa ambayo inaweza ikalisha kijiji cha almost 100 people kinawalisha na hiyo 300,000 ambayo yeye anaivaa tu nguo ya kuvaa hiyo. Na hiyo si kwa ati yeye ni msomi sana ama si kwa ati ni mjanja sana ama si kwa ati Mungu yampenda sana yeye peke yake, sio wengine tutachukiwa. No, hiyo ni ushuru ambao mimi na yeye tunaotoa. Hiyo ni pesa ambayo imewekwa mimi na yeye itusaidie, lakini kwa sababu yeye ndio kiongozi, kwa sababu yeye ndio mwenye kauli, basi anaitumia ile pesa. Kuna msemaji mwingine nilimsikia akisema kwamba kuna time nyingine ya kwamba sio pesa zako ambazo zinaweza zikasaidia mtu, hata kauli yako wewe. Aweza kuwa kauli yako ina nguvu kuliko hata zile pesa zako, na aweza kuwa kauli yako haisaidii wala pesa zako hazisaidii, lakini ikawa barua yako moja ambayo utaiandika iende mahali fulani itasaidia jambo moja. Tafadhali mimi na wewe tusichukue mfano wa wale watu, kwa sababu wale ni watu ambao wamekorogeka na pesa, matumbo yao kila wakati yafikiria jinsi gani wataongeza pesa, baada ya kuongeza pesa watafikiria tena, baada ya kuongeza tena watafikiria tena hao jinsi gani hii pesa ita accumulate iongezeke, iongezeke, iongezeke mpaka mwisho wa mwisho wataacha dunia na hizi pesa wataziacha hapa duniani na watu wao wataziendeleza kufanya hivyo. So ndio maana unaona Kenya haiwezi endelea. Kwa sababu gani? Mtu akipata pesa anataka hiyo pesa akae nayo yeye, hata kile pesa isirculate kwa watu, ifikie yule anunue, yule apate, yule apate, yule apate. That's the sort they don't want. Wanataka wakiwa nacho hao wabaki nacho hao, sisi watulete 200, 300, 400 tutumie, tutosheke, tuwapige makofi, tukapige kura, tuwaregeshe hapo hapo, tuchanuke akili.